Wakati ambao Harmonize anakuwepo katika shughuli zake za kimuziki huko nchini Marekani. Bana, siku ya jana imefanyika reality show katika kipindi cha Zamaradi TV. Humo ndani ameongelewa Harmonize pamoja na familia ya kwake ya zamani ya Kajala Masanja. Bana, katika reality show ameongelea masuala ambayo ni ya kweli ndani ya maisha yake Kajala na Paula. Kajala na Paula ni mmoja kati ya watu waliokuwepo katika mahusiano makubwa sana kama baba na mtoto, mama na mtoto, pamoja na baba anayemlea mtoto. Yani Harmonize kumlea Kajala, no, Harmonize kumlea Paula na Harmonize kuwa baba wa Paula. Yani kwa maana fupi kwamba Harmonize ni baba mlezi wa kwake Paula. Bana, waliongelea mambo mengi sana ambayo katika show hiyo ilikuwepo. Yamesemekana kwamba katika reality show hiyo Harmonize alisemwa kwa hatua ambayo ni mbaya sana, kwani Kajala aliamua kufunguka yale ambayo ni ya kweli yaliyomkuta katika mahusiano yake. Bana, Harmonize kwa muda huu reaction yoyote hajaitoa kupitia chaneli yake wala kupitia ukurasa wake wa Instagram ambao ndo mara nyingi huwa anautumia kufanya mambo yake mengi sana katika swala zima la music. Bana, kama ulikuwa utambui, Harmonize katika nyimbo yake ya Vibaya alishawahi kusema kwamba wasisemane katika masuala ya mahusiano, kwani masuala hayo yanaweza yakawafanya wao wawili washindwe kuzikana katika dunia hii ya sasa, kwani katika dunia hii wao wanapita tu. Kama umetambua kile ambacho Harmonize amekikwepa katika nyimbo yake na kumwambia Kajala ni kwamba hatopenda yale mambo ya ndani yawe wazi katika jamii, kwani jamii inamchukulia yeye kama msanii, na endapo atayatandaza katika jamii inayomzunguka basi umbea huo unaweza kwenda kuzua taharuki kubwa sana baina yao wawili na wakashindwa kabisa kuongea kadri ya siku hadi siku zitakavyozidi kwenda. Sasa hivi Harmonize anamiliki pisi moja kali sana ambayo ni yake ya Rwanda, ambayo pisi hiyo ni moja kati ya pisi zenye muonekano mzuri sana hapa na huko Unyarwanda. Bana, tunaweza tukasema kwamba hii hapa ni story ambayo imetikisa sana mitandao ya kijamii, ambayo Harmonize kusema kwake kumesemekana kwamba amesema katika hatua ambayo inaweza ikaleta itikadi mbaya sana kupitia msemaji mkubwa sana ambaye ni MC mkubwa sana wa hapa Tanzania. Basi tunaweza kusema MC Gerabi, yeye ameongea, amevembea vyombo vya habari kwamba Harmonize amepigwa za uso nyingi sana katika reality show hii. Bana, sitakuwa na la ziada. Bye bye for now.